Inna al-umra amana min Allah azza wa jalla, UMRI TULIONAO ni amana Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia, na akataka tuitunze amana hii katika yale ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala katika amri zake, kadhalika tujichunge na kujiepusha katika yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah ta'ala: tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Uhai ambao watu wamewapatia waishi katika dunia hii miaka kadhaa, aliyepewa 20, aliyepewa 30, hata ukapewa 100, aliyepewa 70, 80, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili nipate kuwajaribu na kuwapa mtihani yupi kati yenu mwenye matendo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka katika umri wetu kufanya matendo yaliyo mema, kwa sababu dunia yote namna ilivyo ni sehemu ya pumbao. Aliyefanikiwa ni yule ambaye hakuzama na lile pumbao, akaitumia amana ya umri wake katika yale aliyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, katika upande wa kutenda na katika upande wa kuacha. Wama hadhihi alhayatu ad-dunya, na hayakuwa maisha haya ya dunia na uhai huu mnaona watu wanaishi, wakakusanya mali, mtu akapata watoto, akawa na cheo, yote mnayoyaona yanapitikia kwa mtu. Illa lahun wa la'ib, isipokuwa ni pumbao na mchezo. Wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan, na nyumba ya akhira pepo ndo kwenye uhai wa kiukweli, uhai wa kisawasawa, lau kanu ya'lamun. Kwa yeyote aliyekuwa na nafasi amepewa na Allah ya umri wa kuishi katika dunia hii, afanye pupa kuitafuta nyumba yenye ukazi wa ukweli na yenye ukazi wenye neema kuliko hii dunia. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuuliza kuhusu umri wako, si ufanye utakavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akataja suala la mtu siku ya kiyama atakuja kuulizwa, katika yale atakayoulizwa ataulizwa kuhusu umri. La tazulu qadama abdin, haitonyanyuka miguu miwili ya mja katika uwanja wa kiyama, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, hatta yusala an umrihi, mpaka aulizwe kuhusu umri wake, fima afnah, aliumaliza vipi. Uliishi wewe, ulikuwa maarufu kama mchezaji mpira maarufu, kama ulikuwa kiongozi katika mtaa wako, hata kama ulikuwa kiongozi wa nchi, watu wakakutaja, watu wakakufanya kadha, uliumalizaje umri wako? Na kuna watu wameumaliza umri wao katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika ibada, kwenda msikitini kuhudhuria swala za jamaa, kwenda kujifunza dini yake. Ametekeleza ibada hii, anaisubiri ibada nyingine, akimaliza ibada hii anasubiri ibada nyingine, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amemchukua katika ulimwengu huu. Watafanana vipi? Watafanana vipi watu hawa wawili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi watalingana sawa? Ambaye afna umra fi ta'ati Allah, ameumaliza umri wake katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal akhar afna umrahu fi maladhati dunya, na mwingine aliuchakaza umri wake katika starehe mbalimbali za kidunia. Anajua kila mahali, anajua kila ukumbi wa mambo ya disco, anajua mambo ya kadha, anajua hili, anajua uovu huu. Watafanana vipi watu hawa sawa wakija mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu umri wao? Ndugu zangu Waislamu, watakuja watu walio uharibu umri wao katika dunia kudai kutaka kurejeshwa tena duniani. Si kwamba wanarudishwa, kuna nyumba zao hawakuuza, hawakupata wateja, au kuna pesa zake zilikuwa kwa fulani, aenda zichukua sasa, jamaa zake hawakujua. Atadai kurudi kwa sababu ya kutekeleza alichokipoteza katika umri, afanye matendo mema. Ana habari na mengine, kama kuna ofisi, kama kuna kadha, kama kuna kadha.
Hamuombi Allah nirudishe kwa sababu kuna shamba langu kwanza nikaliuze au niwaambie jamaa zangu. Hana habari tena na vitu vyote alivyovikusanya katika ulimwengu. Anachoomba arudishwe akafanye matendo mema peke yake, ambao umri huo Allah alimpatia. Yaqulu Allah Ta'ala hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka atakapomjilia mmoja wao mauti, qala, atasema rabbi irji'uni, e Mola wangu nirejeshe mimi, la'alli a'malu salihan, la'alli a'malu salihan, al'amal, ili nikatende matendo mema, fima taraktu, niliyoyaacha. Kumbe aliyajua, lakini akaghafilika, ikamchukua dunia, umri wake akaumaliza kwenye mambo ya kilimwengu. Anataka apate muda mdogo tu arudi akalifanya jambo katika mambo mema ambayo aliyaacha, na akiwaona watu wengine wanayafanya, yeye hakujua mpaka alipoona hakika ya mambo kwamba kumbe hili ndio lenye kunufaisha baada ya kuondoka katika dunia. Katika surati Al-Mu'minun Allah subhanahu wa ta'ala, innaha kalimatun huwa qailuha, hilo ni neno tu analolisema, si kweli. Anasema tu neno hilo, ataka kurudi. Akirudi huyo watarudi kule kule kwenye yale waliokuwa wanayafanya, ni maneno tu, wakati umeshapita. Na ndio maana Allah anawauliza makafiri, kwani hamkupewa umri ambao kama ingelikuwa kukumbuka ungeweza kukumbuka umri niliokupa? Masijakufisha mtoto wewe, kwamba labda kuna mambo hukujua. Awalam nuammirkum, je, sikukupeni umri nyinyi? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, umri ambao anaweza kukumbuka katika umri huo yule mwenye kukumbuka, lakini anaweza kutenda mema, anaweza kuswali, anaweza kuhiji, anaweza kutoa sadaka. Umri niliokupa si ulitosheleza hilo? Wajaakumun nadhir, na alikujieni muonyaji akawaambia kwamba kuna wakati mtarudi kwa Mola wenu, mtahesabiwa yale mlioyafanya katika dunia yenu. In khairan fa khair wa in sharran fa shar. Ikiwa umetenda shari utalipwa shari, na ikiwa umetenda kheri utalipwa kheri. Umri huo si nilikupeni mimi? Watu watadai rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ewe Mola wetu tutoe sisi katika huu moto. Akhrijna, tutoe katika moto. Haya nikutoeni, na'mal salihan, tukafanye matendo mema, amali nzuri, ghaira alladhi kunna na'mal, tofauti kinyume na zile tulizokuwa twafanya duniani. Tushaona sasa hakika. Wasubiri mwanadamu mpaka usharudi kwa Allah, umeshaona hakika kwamba moto ndio huu, mahala tupenda kufikia ndio pale, uombe nafasi hiyo badala ya kutumia fursa ulionayo ya umri hivi sasa ukafanya lile ambalo umezembea katika mema. Walau tara idhi dhalimuna walau tara idhi almujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Watu waovu wameinamisha vichwa vyao chini, wanaona aibu, huzuni imewavaa, wanamwambia Allah, tushajua, tushaona, kumbe mambo yako hivi, turejeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeshayaqini kwamba kumbe ukirudi huku kweli iko hivi. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu hutakiwi kuwa hivyo, kwa sababu unaisoma Qur'ani, utaisoma mwanzo min al-Fatiha ila an-Nas, utaona hapo katikati mambo mengi ambayo Allah anakuzindua yanahusika na kumtu kufanya tadaruki katika umri wako. Nasallallahu al-afiyah wassalam.